Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, guys, and I hope you're also good. Kindly subscribe to my YouTube channel, and if you know you have done so, thank you so much for the coming back. I love you so much. And guys, this is going to Senior Dave. Tumeona Senior Dave that ametuandikia kuwa "Guys, I need your prayer since my life is in danger." Na what do you expect? It's true, tunajua life yako iko in danger, Senior Dave, because umekuwa ukipigana vita mingi sana na vita hatari hatari ambazo zimekuwa unapigana na mauchawi, unapigana na watu wa Illuminati, yani umekuwa ukipigana vita na hawa watu wenyewe wako kwa kishetani. And so after umepigana vita, unaona wale watu wameachiliwa. So wale watu the comeback wamekuja kufanya revenge. Kitu ingine pia uko na yule bishop ambaye alikuwa ameuziwa mtoto na Sandra. Pia hata huyo ujue he is coming for the revenge. Na venye naweza nikakwambia, Senior Dave, wherever you are, name yule Mungu ambaye ameweza kukuokoa kwa hayo mambo yote. Tunaona unapigwa vita na mtu ambaye uliyemdhaminia sana, na mtu ambaye uliyempenda sana, mtu ambaye uliyemwaminia hadi ofisi yako, mtu ambaye ulimfanya kuwa it like you are manager, anaweza kukumanage, anaweza kukuelekeza venye utafanya, na ukamdhamini sana hadi ukaweza kutaka hata yeye agrow venye wewe mwenyewe umegrow, but at long last huyu mtu amekuja kukugeuka. The first thing I can tell you, Senior Dave, it never trust anybody. Usitrust mtu yoyote, trust only God. Hivyo ndivyo ni hiyo tu ndio yenye imebaki ya utrust God peke yake. Usitrust binadamu, maana binadamu anaweza akakufail, but God will never fail you. And zile vita mingi umepigana, Senior Dave, ni Mungu amekuwa akikuokoa, not the DCI, not your energy, not the power of people, but ni Mungu amekuwa akikuokoa. Na ningetaka kukuambia that Mungu anapeanga maadui wetu nafasi ya kutujaribu, ndio na yeye aweze kujidhihirisha na kuonyeshana nguvu zake katikati ya hao maadui. So yule Mungu mwenye ameweza kukuokoa wakati ulikuwa unapigana na hawa watu tofauti, ulikuwa unapigana na Jage, ulikuwa unapigana na akina Ngoko Wangole, umeweza kupigana, umekuwa ukipigana na akina Ndolo. All those people, when we come together, that was a very tough, very tough fight, very tough war. Na sababu hizo zote umeweza kupigana, just don't lose your faith in God. Acha kupunguza imani yako kwa Mungu. Just know that venye Mungu alikuwa na kutumania watu wa kukuja kukuokoa. Mungu alikuwa anatuma watu kama akina Riaga. Mungu anatuma hadi mtu kama Frederick. Frederick hayuko hapo ati sababu ni DCI. He is a God sent man. Ni venye ametumwa akuje akushikilie. So hadi saa hii usi lose hope na usikufe moyo na usione kama Mungu anaweza kuwa amekuachilia. Mungu ako pamoja na wewe, na venye tu aliweza kukuokoa kwa zile vita mingi mingi umekuwa ukipatana nazo, even now the same God. Bado Mungu hajatoka mahali alikuwa, bado Mungu hajatoka kwa kiti chake cha enzi. Bado Mungu hajakuacha. Sisi binadamu ndio tunaachanga Mungu, lakini Mungu hatuachangi. So don't fear, have courage and know that God is there to fight for you and you will be a winner. Usisikie ukitingizika hata kama watu wanakugeuka, hata kama ambao ulikuwa unafikiria unaweza wakimbilia wakati wa vita wameweza kukugeuka. Tunaona unatumaniwa watu wakuue, tunaona unatumaniwa, yani unatumaniwa mambo mingi sana, lakini so far hiyo daraja umeweza kuvuka. Hata pale mbele Mungu anakuambia usiogope, that ako pamoja na wewe. Hata ukiona giza, Mungu ako pamoja na wewe, mbele yake kuna mwangaza. So usisingitike, sababu Mungu ndiye amekuwa akikuwekea hiyo daraja ya kuweza kuvuka, ya kuweza kukanyanga. Na ndio maana unaona Mungu anakushika mkono wakati anakutumia watu kama akina Riaga. Wakati Mungu anatumia watu, mtu anaweza fikiria wakati amekuja pale, amekuja ndio aweze kukuzusha chini, but hakuna vyenye Ataweza kukuzusha sababu mbele yako kuna malaika ambao wanakuongoza. So Senior Dave, we are praying for you. For me personally, I used to pray for you, Senior Dave. And what I know, utashinda vita. Vita siyo yako, vita ni ya Mungu. Na hata utusiwe aji, hata uambiwe nini, you just know that safari yako ulianza na Mungu na safari yako ni mrefu na bado unaendana na Mungu. So usisikie ati ukiwa na uoga, acha uoga. People are praying for you. Tumeona umeitana venye tu umeandika "People pray for me, my life is in danger." Ni nduru umepiga na watu wameona, and immediately I know hata kama the 200,000 people you have, they will not pray for you, hakutakosa wawili watatu ambao watakuombea. Na Mungu anasemanga mahali wawili ama watatu wapo, hata Mungu wako wapo. So wakati tunaitana juu, Mungu anatuma malaika wake wanakuzingira, wanakuwa security. Mungu hawezi akakuacha. We ndio unaangalia unaona kama umeachwa, lakini mumetoana mbali na Mungu. Senior Dave, don't worry. Senior Dave, usiogope. Usiogope, Mungu anakupigania. Vita siyo yako, vita ni ya Mungu. Na nimekwambia Mungu anapeanga maadui nafasi, ndio na yeye aweze kujidhihirisha, ndio aweze kujionyeshana, ndio aweze kuonyeshana nguvu zake katikati ya maadui zetu. So sijui kwa nini unashtuka, sijui kwa nini unaogopa, sijui kwa nini unaona kama umeachiliwa na Mungu, na Mungu angali hako anaitana na sauti, wewe ndio usikii. Mungu anakuambia usiogope, sababu ako pamoja na wewe. So Senior Dave, we are still praying for you, na hatuachi kukuombea na hatuchoki, na tunajua wewe ni mshindi, tunajua wewe utashinda. So hata kama Mark anakupiga vita, ni Mungu alisema wasamehe sababu hawajui ambacho chenye wanafanya. Huyu Mark mwenyewe hatajileta kwako, yeye ndiye atakuja kukuambia kwa nini alikuwa anafanya hivyo. Yeye ndiye atakuja kukuambia nilifanya hivi na hivi na hivi. So don't worry, sababu Mungu atatandika meza yake yako ukulie mbele ya maadui zako. So be courageous and don't fear. Thank you guys for those who are watching my videos. I love you so much guys, nawapenda sana tena zaidi, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Thank you so much for those who are sharing also. By the way, I can see people are sharing. Thank you so much because I didn't expect that, but still naona tunaendanisha kwa hii safari pamoja. And guys, whenever I come across a video of person, nilisema mimi huwa sipiti, I'll just listen to that somebody, nisikize venye anasema, I leave a subscription. So guys, continue subscribing to my YouTube channel na tuendelee kukua pamoja. Thank you guys. Bye. Let us meet to the next video. I love you guys. Bye.